Nyosha mkono Kahama. Wangapi wanaunga mkono msimamo wa chama? Wangapi wanaunga mkono msimamo wa chama? Nyosha mkono. Haya, nikisema no reforms, Kahama no reforms, Kahama no reforms, Kahama mnasemaje? Hakuna uchaguzi bila mabadiliko ya sheria. Tunawashukuruni sana. Kiungeni chama hiki mkono, kichangieni, kiteteeni, kipiganieni. Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe kwenye NEC. OCD, unasemaje twende kwenye huo uchaguzi? Unasemaje hivyo? Sisi tumekataa. Hatuwezi kukubali mambo ya kiuni. Tunaelewana vizuri? Ndio maana tunasema no reforms no election. Na tumechukua msimamo huo, ulianza mwaka jana. Na miongoni mwa watu waliokuwa wanafanya udalali kwenye chama hiki wameruka kamba, kwa sababu tumekataa kuwa madalali kwenye nchi hii. Tumekataa udalali wao. Wanasema eti tunakatisha ndoto zao. Chama hiki hakikuanzishwa kwa ndoto ya Heche kuwa mbunge. Chama hiki kilianzishwa kwa ajili ya ndoto yako kupata maisha mazuri. Chama hiki kilianzishwa kwa ajili ya ndoto ya Watanzania. Chama hiki hakikuanzishwa kwa ajili ya ndoto ya mimi kuwa mbunge au diwani. Mimi nimekuwa mbunge, najua utamu wa ubunge. Wanaosema ndoto zao zimekatishwa hawajawahi hata kuwa watendaji, hawajawahi kuwa hata madiwani, hawajawahi kushinda chochote. Hiki chama ni chama cha ndoto yenu, ni chama cha kubadilisha maisha yenu. Na Lissu amemweka ndani. Rafiki yangu Kishabi amesema ukimweka Lissu ndani ni sawa unachukua gongo unaiweka store muda mrefu, ndio inakuwa kali zaidi. Uongo kweli? Kahama, Kahama, Kahama sikiliza. Kahama sikiliza. Hata kama tuna watu miongoni mwetu hapa ambao kesho watapewa hela waruke, msiyumbe. Hiki chama hakitakufa. Hiki chama ni sauti ya Watanzania. Na siku kikinyamazisha sauti, wote tutauzwa katika nchi hii. Kilindeni chama hiki, kipiganieni, kiteteeni, na chenyewe kitawateteeni. Tutieni moyo, msitukatishe tamaa.